Ya bwana, bado tuko na tukio linaloumiza vichwa vya watu wengi sana kutoka kule South Africa. Tukio hilo lilitokea katika mechi ya Mamelodi Sundowns versus Young Africans, ukiwa ni mchezo wa raundi ya pili ya robo fainali ya CAF Champions League wa hapa Afrika. Ulikuwa ni mchezo mkali na ulioisha kwa sare ya magoli ya 0-0 na kuelekea mchezo huo kwenda kwenye mikwaju ya penalty ambapo Young Africans wakashindwa kusonga katika hatua inayofuata. Lakini je, maswali yaliyojiri, goli la kiungo mshambuliaji Stephane Aziz Ki lilikuwa ni goli au la? Lakini kwa marudio ya picha na video, watu wengi wamezua mtafaruku kwamba hili litakuwa ni goli la halali, ila limekataliwa kwa uamuzi mbovu wa VAR. Na goli lile lilivyoenda kuangaliwa katika video assistant referee lilikataliwa na kuonekana kwamba mpira ulikuwa haujamalizikia wote kuingia golini. Je, kuna ukweli gani katika swala hili? Young Africans wakaamua kukata rufaa na kwenda kwamba kwenye ngazi za juu na kuzungumzia hili swala. Lakini referee wa mchezo ule kupitia mtandao wake wa Instagram, yeye mwenyewe pia alikiri kwamba ilikuwa haina haja ya kwenda kuangalia katika video assistant referee, maana alishapewa maamuzi kwamba si goli. Maana wengi walizua maswali, kwa nini referee hakwenda kuangalia, au je ndo mchongo ama rushwa? Taarifa zilizotufikia mpaka sasa, Young Africans wamekata rufaa na kuandika barua pia wakiomba mechi irudiwe, kwa sababu wanasema wao hawamwogopi mpinzani wao na ile haikuwa haki. Vivyo hivyo kwa kocha wao Miguel Gamondi, pia yeye katika press conference amezungumzia hilo swala katika masikitiko makubwa sana. Wapo wadau mbalimbali wamezungumzia hilo swala. Je, mpaka sasa nini kinachojiri au nini kinachoendelea? Basi usikae mbali, uwe wa kwanza kupata taarifa na updates kibao za uhakika. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na comment katika video hii. Till next time, it's Shebby Online.